Naitwa Ombeni Godfrey Lukumai, nina umri wa miaka 25, ninaishi katika kata ya Ilkiding'a, mkoani Arusha, wilayani Arusha. Nimeoa, nina mtoto na mke. Nilipata mafunzo ya ujasiriamali ya bus moduli ya kwanza, ya pili na ya tatu katika shule ya Ilkiding'a iliyoko wilayani Arusha, mkoani Arusha mwaka 2018. Kabla ya mafunzo ya bus nilikuwa nafanya kazi zangu kawaida bila kujiwekea malengo aina yoyote wala kuwajibika. Nilikuwa nafanya tu kawaida kawaida. Na mapato kabla ya kupata haya mafunzo yalikuwa ya chini sana, kwa sababu kwa mwaka nilikuwa napata chini ya 500,000. Mada iliyonisaidia katika kufikia malengo yangu, mada ya kwanza kabisa ni wajibu wangu, mafanikio yangu, malengo yangu, mrejesho pamoja na taswira ya jicho la ndege. Baada sasa ya kupata haya mafunzo ya bus, nilijiwekea malengo ya mwanzo, ya kati na ya baadaye. Ambapo malengo ya mwanzo nilijiwekea kununua kiwanja ambacho ndo hichi hapa, nikaweza kujenga room 5 na kufungua biashara ambayo ni hii hapa. Lengo lingine la mwanzo ilikuwa ni kununua shamba kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mazao. Lengo la tatu ni kununua kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kuishi. Hayo ndo malengo yangu ya mwanzo. Malengo yangu ya kati ni nilijiwekea kununua pikipiki ambayo nilifanikiwa kununua pikipiki hiyo na kupeana kwa mkataba ili pia kuongeza uzalishaji. Lengo lingine la kati ni kumsomesha mwanangu ambaye tayari yuko shuleni sasa. Na lengo lingine sasa ni kuanza kujenga nyumba ambapo nimeshamwaga material kwenye kiwanja hicho, mawe, kokoto na kuweza kukitengeneza kile kiwanja. Na mpaka mwezi wa 12 mwaka huu tayari nitakuwa nimeshajenga nyumba yangu. Hayo ndio malengo yangu ya kati. Malengo yangu ya baadaye ni kufungua duka la jumla la milioni 20 ifikapo mwaka 2026. Lengo lingine la baadaye ni kununua kirikuu, gari dogo kwa ajili ya kusafirisha mizigo katika duka yangu na kuongeza kipato zaidi. Haya ndio malengo yangu niliyojiwekea baada ya kupata mafunzo ya bus. Napenda kushukuru TAHA, AHA pamoja na TRIAS kwa kutupa haya mafunzo yaliyonifikisha mimi binafsi kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine na hadi hapa nilipo, na naamini nitafanikiwa zaidi kupitia haya mafunzo ya bus. Ushauri wangu na washauri vijana wenzangu wafanye kazi kwa bidii ili wafikie malengo yao, pia wajiunge na TAHA ili nao wapate haya mafunzo ya bus kama mimi nilivyoyapata na kuweza kufanikiwa.